Ni madhhab lilimam Shafi'i Muhammad ibn Idris Shafi'i, ambaye kama tulivyosema alizaliwa mwaka wa 150 na alifariki 204, 204 baada hijrati Rasulillah. Madhhab Imam Shafi'i wanasema hadha almadhhab in lam yakun huwa aqwa almadhahib ala alitlaq fahuwa min aqwa almadhahib. Asema ikiwa madhhab ya Shafi'ia sio ndio madhhab yenye nguvu zaidi, yani au ndio madhhab yenye nguvu zaidi, basi ndio madhhab ni moja katika madhhab zenye nguvu katika madhahibi zote. Yani ikiwa sio na number 1 ndio madhhab yenye nguvu zaidi, basi ni katika madhahib ambazo ni zenye nguvu. Na walmuhaqiquna min ahli alilmi, wenye kutufanya tahqiqi baina ya maulama, indama yuratibuna almadhahib fi alquwa, wakitaka kupangilia madhhab kwa upande wa kwamba madhhab yenye imara madhbut, wanatanguliza madhhab Shafi'i min bab at-tartib. Wayaqulun inna akthara fuqaha almuhaddithina min ash-Shafi'iyya, usema ya kwamba mafuqaha wengi sana ambao ni mafuqaha tena muhaddithin, basi ni wafuasi wa madhhabi gani? Shafi'iyya. Fayuqaddimuna ash-Shafi'iyya, kwa hivyo hutanguliza Shafi'iyya, thumma al-Hanabila, kisha madhhab ya Hanabila, au yuqaddimuna al-madhhab al-Hanbali thumma al-madhhab ash-Shafi'i, au hutanguliza madhhab al-Hanabila kisha ndo wakataja madhhabi ash-Shafi'i. Anasema mafkharatul Misriyin, amemsifu kwamba huyo ni mafkhara ya Wamisri ambaye ni nani? Ni Ahmad Shakir, mmoja katika maulama waliobebea sana katika fani ya tafsiri na fani ya hadith vile vile na fiqh. Asema law umirtu mujtahidan au amartu mujtahidan an yuqallida mujtahidan la amartuhu an yuqallida Shafi'i. Asema lau ningelikuwa naamrisha mtu mujtahid, wacha muqallid, mujtahid ni mtu ambaye amefika martaba ya juu. Kwa hivyo lau ningelikuwa naamrisha mtu mujtahid amuige mujtahid, ningelimamrisha amuige nani? Shafi'i. Fa inna Allaha habbahu nadharan thaqiban fi kitabihi wa fi sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Allaha habbahu, kwamba Mwenyezi Mungu amempa mtazamo na ufahamu madhubuti kwenye Qur'ani na vile vile katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, na maana ya maneno haya asema annahu la yajuzu lilmujtahid an yuqallida mujtahidan, kwamba asli haifai mujtahid kumuigiza nani? Mujtahid. Lakin law ingelikuwa yafaa, law jaza li an amurahu la amartuhu an yuqallida ash-Shafi'i, ningelimwamrisha amuige nani? Shafi'i. Wadalil ala anna almujtahida la yuqallidu almujtahid, na dalili ya kwamba mujtahid hamuigi mujtahid ni kauli ya Ibn Mas'ud, asema la yakun ahadukum imma, la yakun ahadukum imma. Naam, wallahu yaqulu, na Mwenyezi Mungu anasema walau radduhu ila rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Asema lau wangeirudisha ile masala ile hukumu, jambo lolote lile ambalo wametatizika wakalirudisha kwa Mtume, bi maana katika sunna, wa ila ulil amri minhum, na kwa watawala kwa wao. Ulil amri hapa ndio kusudiwa nani? Ni maulama, kwa sababu ulil amri wako aina mbili. Ulil amri sinfani, kama alivyotaja Ibn Taymiyyah katika siasa sharia fi islahi ar-ra'i war-ra'iya. Asema ulil amri wako aina mbili, al-ulama wa al-umara, ni maulama na wanazuoni. Lakini waliokusudiwa hapa walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum ay al-ulama, sababu viongozi wa siasa wajua nini istinbat za ahkam za dini, la ni maulama. La alimahu alladhina yastanbitunahu minhum falladhi yastanbitu yarji'u ilayhi au yurja'u ilayhi wala yarji'u huwa li ahad. Yule ambaye anaichambua afanya istinbati mujtahid, yeye harudi kwa mtu bali anafanya nini? Watu wanarudi kwake. Tamam, mujtahid watu hurejea kwake, lakini yeye haregei kwa mtu. Wa aidan yahrumu alayhi an yuqallida min jihati an-nazar, kadhalika ni haramu kwake yeye kwa upande wa kutazama kwa kiakili kwamba yeye awe ni mwenye kuiga. Kwa sababu nini? Fahadha izdiraa minhu li ni'mati llahi jalla fi ula, ni kana kwamba ana Yani ile neema ya Mwenyezi Mungu aliyompatia haithamini. Naam, lianna Allah habahu fahman fil kitab, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amempa ufahamu wa Qur'ani, wa amarahu an yakuna min hamalati alkitab, na akamamrisha vile vile awe ni katika hamala waliobeba Qur'an. Wa amara an-nas an yarji'u ilayhi, na akaamrisha Allah watu waregee kwa maulama, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Naam. Tayib. ومفهوم الشرط أسمى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ومفهوم فهام وشرطي kwamba ikiwa hamjui, annahu la yajuzu laka an tasala in kunta ta'lam. Sasa wewe ni mujtahid, vipi utakwenda kuuliza kwa mtu mwingine? Wazi. Tayib. Wa quwwatu madhhab ash-Shafi'i, turejee katika madhhab Shafi'i, sema na nguvu zilizopo kwenye madhhab Shafi'i zinapatikana tatajalla fi ta'silihi wa usuli madhhabihi, zinadhihiri katika taasil foundation na usuli ya madhhab, ule msingi madhubutu uliopo katika madhhab. Kivipi? Mwanzo jana tumesema kwamba Imamu Shafi'i ndiye mwanachuoni wa kwanza aliyeweka kitabu cha nini? Usul fiqh. Kwa hivyo alikuwa na taasil ilmi na usul ambazo ziko katika madhhab. Faqad jamaa baina madrasati alhadith wa madrasati ar-ra'i. Imamu Shafi'i amekusanya baina ya madrasa ya hadith, bimaana alikuwa amebebea katika fani ya nini? Ya hadithi, na kadhalika madrasa ya rai. Fa akhadha ilma alhadithi min al-Imam Malik, akasoma ilmu ya hadithi kutoka kwa Imam Malik, watashabba bihi hatta laqabahu ahlu al-Iraq bi Nasir as-Sunnah, mpaka watu wa Iraqi wakamuita Nasir as-Sunnah. Nani? Al-Imam Shafi'i. Wadhaba ila Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani. Muhammad ibn Hasan al-Shaybani nani? Ni mwanafunzi katika wanafunzi wa Abu Hanifa. Katika wanafunzi wa Abu Hanifa, kama siku zile tunasoma aqida aima arba'a, msahau hapo. Huyu ni katika wanafunzi wa Abi Hanifa, Muhammad ibn al-Hasan wa Abu Yusuf. Naam, wanadharahu, wakaenda kushindana kujadiliana, wa akhadha minhu fiqha madrasati ar-ra'i. Hapo Imam Shafi akachukua kwake fiqhi ya madrasa ya ahli ar-ra'i. Fajamaa baina ilm al-hadith wa ilm ar-ra'i. Kwa hivyo Imam Shafi rahmatullah alayhi amekusanya baina ya ilmu al-hadith na ilmu ya ra'i. Fakana faqihan, alikuwa ni faqih, yunazzilu an-nawazila fi manaziliha, anaweka nawazil, yani zile mambo mapya, umuru, ahkam, mustajiddat sehemu yake. Wa kana yuqaddiru al-umura kama sanubayinu fi usulihi, na alikuwa anakadiria mambo, asema kama tutakavyoielezea katika usuli za Shafi'i. Wa hadha al-madhhab kataba Allahu lahu al-intishara fi jami' anha'i al-ard. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia madhhabi hii imeenea sehemu nyingi sana kwenye ardhi hii. Leo ukiuliza madhhabi ya Hanafia iko wapi zaidi? Pakistani, na sehemu chache chache tu kwa India wa hakadha. Tamam? Tayib. Madhhab ya Shafi'i ya Malikia yako Maghrib ya Afrika, takuta magharibi ya Afrika kama Jazair, Morocco, Senegal, ndio sehemu ambayo sana iko na Mauritania, sehemu iko sana fiqh Shafi'i ay fiqh al-Maliki. Lakini angalia Shafi'i fiqh yake, fiqh Shafi'i takriban anha al-ard, anha al-ard, sehemu mbalimbali tofauti tofauti ya ulimwengu imejaa. Kwanza Iraq ipo, manake alikuwa na Iraq. Fi al-Iraq indama kataba kitabahu al-qadim, alipoandika kitabu chake cha kwanza cha zamani ambacho wa huwa al-madhhab al-qadim, ambayo kitabu hicho ndicho kilichobeba madhhabi ya qadim. Imam Shafi kama tulivyosema ana madhhabu ngapi? Mbili, rai mbili, utakusikia madhhab al-qadim na madhhab al-jadid, madhhab ya zamani na madhhab mpya. Waqad rahala ila al-Yaman, na alikwenda Yaman, fantashara madhhabahu fi al-Yaman, madhhabu yake ikaenea Yaman. Waqad kana ahlu al-Yaman ala madhhab Malik, kabla ya hapo watu wa Yemen walikuwa madhhab, wafuasi wa madhhab ya Malikia. وبعدما ذهب الشافعي إلى اليمن صار أكثر اليمنيين شافعية. Alipofika kule sasa watu wingi wakabadilika, wingi wa Yemen wakawa ni mashafi ila yaumina hadha. Wa minhum Zaidia kadhalik, hata wale Zaidia, Shia Zaidia utakuta wao Shafi'ia. Wa min ahsani kutubi al-fiqh Shafi'i, na miongoni mwa vitabu vilivyotungwa kwenye madhhabi Shafi'i kitabu al-Bayan lil-Amrani, na huu ni mwanachuoni wa Yaman. Wa huwa sharhun nyingine lilmuhadhab ghair al-majmu'. Kuna kitabu ambacho mkisikia mara nyingi al-Muhadhab au al-Majmu' sharhu al-Muhadhab للإمام النووي, المجموع شرح المهذب للإمام النووي. Kwa hivyo hii pia ni sharhi ya Muhadhab ambayo inaitwa nini? Al-Bayan. Al-Bayan. Na huyu ni Yemen, wa hadha al-alim yamani. وقد ظهرت في كتابه قوة أهل اليمن في مذهب الشافعية. Asema kwamba imedhihiri kuonesha ilmu waliokuwa nayo maulama wa Yaman hasa katika madhhab ya nini? Shafi'i. Walamma rajaa ash-Shafi'i ila Misra, aliporudi kwenda Misra, intashara al-madhhab ash-Shafi'iyya fi Misra. Vile vile madhhab Shafi'i imejaa Misri. Utakuta madhhab Shafi'i sasa Sharqi Afrika takriban Shafi'iyya na Masri na sehemu nyingi mbalimbali. Wazi. Intashara al-madhhab ash-Shafi'i Misri wa tufiya ash-Shafi'i fi Misra. Imam Shafi'i alikufa Masri fi al-Qahira, amezikwa Qahira rahmatullahi alayhi. Naam. Watasharrafat Misra bihadha al-imam al-Matlabi, kwamba Misri la shaka wamepata fadhila hii ya kwamba ardhi yao imemlaza mmoja katika maimam. Tena isitoshe tu ni Qurashiyun, kwa sababu ni ibn ammi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad jaa hadithun fihi kalamun lakin Ahmad ya'khudh bihi. Sema kuna hadithi ambayo ina maneno japokuwa Imam Ahmad anikubali amenukulu, asema yakhruju ala dunya alimun min Quraish yamla'u ad-dunya ilma, fi Musnad al-Imam Ahmad. Asema ya kwamba kutatokea, Mtume alayhi salatu wasallam asema yatatokea kwenye ulimwengu mwanachuoni ambaye anasili yake ni Quraish, yamla'u ad-dunya ilma, ataijaza ulimwengu dunia. Imam Ahmad alipoisoma hadithi hii na kueleza akasema ma arahu illa ash-Shafi'i, ma arahu illa Shafi'i, sioni mwanachuoni na mwingine illa nani? Al-Imam Shafi'i. Tamam. Tayib. Kwa hivyo hii ndio madhhab ya biikhtisar, madhhab NAMNA ILIVYOPANGIKA madhhab ya Imami Shafi'i mpaka leo akawa na qaulu al-qadim na qaulu al-jadid. Qaulu al-qadim ni Iraq na qaulu al-jadid ni ya Misra. Tayib, madhhab ya nne ya mwisho katika zile madhahib la imma.